Ni rafiki amekuja kutupa sapoti leo katika kampeni yetu ya NAMTHAMINI.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nikasema walau nimpitishe studio kidogo aweze kuzungumza mawili matatu, kwa nini ameamua kuungana na sisi katika kampeni hii, ni kitu gani kimempelekea yeye kusema kwamba aje ashirikiane na sisi.
Mm. Mm.
Lakini nafurahi sana ninapopata mwamko kama hawa. Ni Jumapili, lakini you can imagine ameacha ratiba zake nyingi na kuamua kuja kuungana na sisi.
Ndio. Naam.
Kwa hiyo inaonekana kile tunachokifanya ni kitu kizuri sana na ni kampeni ambayo imegusa watu wengi. Kwa hiyo mimi nikiona wabunge, nikiona wasanii, watu wengi tunashirikiana nao, jamii kwa ujumla wake inashirikiana na sisi. Kiukweli kama mratibu na nafurahi sana na nafarijika sana, naona kwamba tunachokifanya ni kitu chema sana na jamii imekikubali.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tutampa Mheshimiwa Kiza angalau dakika 2-3 azungumze mawili matatu, atusalimie wana East Africa, asalimie East Afrika Mashariki, kote tunaposikika.
Na wasalimia wana wadau wa Tamtam za Mwambao kupitia naam, naitwa Mwanne binti Othman, mheshimiwa.
Kabisa kabisa kabisa, wapenda taarabu. Binti wa matashtiti yao.
Okay. Binti mwenye nyingi fani, unaweza ukaniita toto la matashtiti. Kwa hapo unazungumza na wadau wa taarabu wako hapa, kadhalika na wasikilizaji wote wa EastAfricaRadio Together Tonight. Karibu mheshimiwa.
Asante sana Mwanne, nashukuru kwa majina kama alivyonitambulisha.
Mm.
Naitwa Kiza Mayeye, ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Kigoma.
Karibu.
Leo nimeamua kuja kuwatembelea. Lengo ni kutoa sapoti katika kampeni hii ambayo mnaifanya.
Mm.
Kiukweli kwanza niwapeni pongezi sana East Africa Radio, East Africa Television kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya ya kumthamini mtoto wa kike.
Asante. Mm.
Kwa hiyo nilivyoona kampeni hii nikasema mimi kama kijana, kama kiongozi, lakini kama mama na ambaye nimepitia huko pia, kwamba kuna wakati nilikuwa nashindwa kwenda shuleni kwa sababu tu nipo kwenye hiyo hali. Kwa hiyo nikasema ni jambo zuri kwa sababu tutawasaidia mabinti hawa vijijini ambao kesho wanataka kuwa watangazaji kama wewe Mwanne, wanatamani kuwa mbunge kama mimi, lakini yawezekana wanashindwa kuhudhuria masomo yao vizuri kwa sababu tu ya hii hali ya kike.
Naam. Mm.
Kwa hiyo nikavutiwa, nikasema nije nitoe some boxes za pads ili hawa watoto waweze kupatiwa.
Mm. Shukrani sana. Na ukiangalia hali ya Kigoma hususan katika hii hali ambayo tunaizungumzia hapa inamthamini watoto wa kike hawa, kwa kule hali ikoje?
Yeah. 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 Kiukweli ni changamoto. Watoto wengi kule wapo kwamba ikishafika kila mwezi hawezi kwenda shuleni. Yaani kila mwezi ukifika, yani hiyo ni garantii kwamba kuna siku 5, kuna siku 4, kuna siku 3 ambazo itamlazimu huyu binti sasa aweze kulala asifike shuleni kwa sababu tu anahisi kwamba kwanza atajistiri vipi. Lakini hata akifika kule anahisi wanafunzi wa kiume wataniona, wenzangu wataniona, itakuwaje? Kwa hiyo ni bora tu nilale nyumbani na anakosa masomo. Kwa hiyo kiukweli hii kampeni na mimi pia imeniamsha kwamba sasa niangalie katika mkoa wangu ninaweza kuwasapoti vipi hawa. Ingawa ningependa kwamba hii kampeni ifike mpaka kule, tushirikiane tuweze kuwasaidia watoto wa Kigoma pia, lakini na wa maeneo yote Tanzania. Lengo ni kumsaidia mtoto wa kike.
Lakini wazazi pia mnashirikiana nao vipi katika kuelimisha juu ya hili unapofika wakati ule ambao mtoto anashindwa kwenda shule kwa sababu ya kitu fulani, wazazi wao hususan huwa mnashirikiana nao vipi katika kuelimisha?
Kiukweli hiyo ni changamoto kubwa. Mzazi anaweza akawa anatamani amsaidie mtoto, lakini kama mnavyojua hali ya uchumi kwamba mzazi kule kijijini anakosa ile shilingi 2000 ya chakula, sidhani kama ataweza kupata shilingi 2800 ya kununua pads.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kiukweli inakuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo mimi kama kiongozi sasa kupitia hii kampeni ambayo mnaifanya sasa, nitaangalia ni jinsi gani naweza nikakaa na kina mama, kwanza tuwape elimu hawa watoto jinsi gani ya kujistiri, lakini kwenye kampeni kama hizi basi tukipata pads tuweze kuwasapoti wale watoto wa kike.
Wito gani unatoka kwa Watanzania kwa ujumla kuhusiana na kampeni yetu inamthamini?
Okay, wito wangu kwa Watanzania, viongozi wote, watu mbalimbali, mashirika, makampuni, kiukweli kila mtu aguswe na hii kitu. Ni kitu kizuri sana, inawasaidia sana hawa watoto wa kike. Naamini kesho tuna watu wakubwa ambao wako huko, wafike hapa tulipofika. Ningeomba watoe sapoti zao. Hata kama itakuwa ni pakti moja ya pads, umemsaidia mbunge mtarajiwa kijijini, umemsaidia mtangazaji mkubwa kama Mwanne Othman.
Naam. Mm.
Kwa hiyo ninawaomba sana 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 tutoe sapoti zetu pasipo kujali unatoa kiasi gani. Lengo ni kumsaidia mtoto wa kike, na mimi nikasema nawapenda watoto wa kike na mimi ni mtoto wa kike, tumthamini mtoto wa kike.
Asante sana, mimi nikutakia kila la heri.